Basi karibu katika shule ya Biblia leo Jumapili Julai 4 mwaka 2021. Tumesomewa sehemu ya mwisho ya mlango wa 20 wa Injili ya Yohana. Injili ya Yohana tuliona ilikuwa ni habari za ufufuko wa Kristo. Tulianza sehemu ya kwanza wiki iliyopita na tukaona kwamba kufufuka kwa Kristo kulikuwa sio kufufuka kwa kawaida. Sio kama wale watu waliowahi kufufuka kwenye Biblia wote wale wote baada ya kufufuka walikufa tena kwa sababu waliendelea kuvaa miili yenye uharibifu hii tunayoivaa yenye kufa. Kwa hiyo waliendelea kuwa na miili yenye damu, yenye mifupa, yenye nyama. Lakini ufufuko wa Kristo tuliona kwamba ilikuwa ni sehemu ya utangulizi wiki iliyopita. Tunaona kwamba ni ule ufufuko udumuo hata uzima wa milele, ni ufufuko ambao wa miili ya mbinguni ambayo tulisema pia inajulikana kama miili ya utukufu, ni miili isiyokufa. Ni miili ambayo unaweza kusema ni kama haina huu uhai wa kawaida ulio katika viumbe hai. Viumbe hai vinakufa, lakini kuna vitu ambavyo havifi. Kwa mfano vitu kama mawe, vitu kama madini, vile vitu havifi. Kwa hiyo binadamu tunakufa kwa sababu ya ule uhai uliomo ndani yetu. Lakini tutakapovalishwa miili ambayo haitumii damu, haitumii, inasema itakuwa inamtumia roho wa Mungu, basi ndio mwili aliofufuka nao Kristo. Na tulisema kwamba ukitaka kujua hizo habari zinapatikana katika kitabu cha Wakorintho, sehemu yote katika Biblia by the way, lakini sehemu kubwa ni Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 unaojulikana kama mlango wa ufufuko wa Kristo na wanaomwamini Yesu Kristo. Kuna mtiririko wa watu watakaofufuliwa kuanzia Kristo mpaka watu wa mwisho mpaka hukumu. Pale kuna maelezo mengi sana. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Leo tutaendelea na sehemu ya mambo aliyofanya Yesu baada ya kufufuka. Kwa hiyo tutaona vipengele kama vitatu vikubwa. Kipengele cha kwanza kinatokea kwenye kuanzia mstari wa 16 na kinachosema tunaweza kusema kichwa cha somo la leo. Tunaweza kusema ni Yesu baada ya kufufuka. Mambo aliyofanya Yesu duniani baada ya kuwa amefufuka. Kabla hajapanda kuondoka kabisa. Mlango wa 20 mwishoni na mlango wa 21 utakuwa unaongelea vitu alivyofanya, alivyojidhihirisha. Alijua kwamba watu watakuwa wanapinga ufufuko wake kwa sababu kufufuka kwa Kristo ndicho kipimo cha wokovu wa wanadamu waliomwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo ni tabia ya shetani, ni tabia ya imani kupinga kwamba Yesu Kristo hakuuawa wala hakufufuka. Kwa hiyo alitumia muda wa siku 40 kujaribu kuthibitisha kwa mara nyingine. Kwa sababu kabla alishasema. Kwa hiyo vitu alivyofanya kwenye zile siku 40 kabla ya kupaa mbinguni ndivyo tunaviangalia hapa. Kuanzia mstari wa 16 kipengele cha kwanza kinasema kwamba Yesu alienda kwa Baba kutimiza kazi ya ukombozi. Kipengele cha kwanza kinasema Yesu alienda kwanza kwa Baba kutimiza kazi ya ukombozi. Kazi ya kukomboa wanadamu, kuitimilizia. Alikuwa ameishaifanya lakini ilikuwa haijakamilika yote. Tutathibitisha kwa maandiko. Tusome kuanzia mstari wa 17 anasema hivi: Yesu akamwambia Maria Magdalena, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Maria Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Tutaishia mstari wa 18. Kwa tunaona Yesu Kristo alipokutana, mtu wa kwanza aliyekutana naye tunaona ni Maria Magdalena. Yule aliyekuwa na mapepo. Yule aliyekuwa si chochote, hakuwa na thamani yoyote katikati ya jamii aliyokuwa anaishi, Maria Magdalena. Watu wenye mamlaka wakubwa walikuwa ni akina Petro, mitume, na watu wengine, wale watu wenye vyeo, kwa mfano wale maakida wale. Lakini mtu kama Maria Magdalena alikuwa hana thamani yoyote kwa watu. Lakini tunaona kwamba katika kuenenda kwa Kristo, katika utendaji wa Kristo, tangu akutane na mkono wa Yesu, hakurudi nyuma. Hakurudi nyuma. Nadhani kama Yesu angekuwa na tabia ya kuchagua mitume wanawake, angekuwa mtume mkuu pale. Kwa hiyo hata katika kufa kwa Kristo muda wote utasikia Maria Magdalena alikuwa pale na wengine wote. Wakitaja mtu mmoja anayeonekana ni Maria Magdalena. Na tulithibitisha kwa maandiko Mengi kabisa wiki iliyopita. Na tuliona somo lilikuwa anasema aliyesamehewa sana hupenda sana. Kwamba Mariamu, Yesu ndiye aliyesema kwenye Luka mlango wa 7 pale. Alikuwa anamwambia yule Farisayo. Anasema aliyesamehewa sana hupenda sana. Mimi naamini kwamba mimi na wewe tumesamehewa sana. Mtu asiyejua amesamehewa kiasi gani na Mungu, kumpa neema ya kusikia maneno yake na huruma zake na msamaha wake pamoja na madhambi tunayotenda, atakuwa bado hajajua kweli. Kwa hiyo imetupasa tuwe kama Mariamu, tuliosamehewa sana tuweze kupenda sana. Mimi nimeamua niwe kama Mariamu. Sijui kwa muda gani, lakini naamini tukiwa na imani kidogo tuwe katika Kristo ataiongeza. Ataiongeza. Kwa hiyo mimi inawezekana labda sikuwahi kuwa jambazi au kufanya vitu vingi vibaya, lakini ninajua mimi ni muovu kwa asili. Daudi anasema mimi nilitungwa tumboni mwa mama yangu nikiwa mdhambi. Yaani lile tukio tu la kuzaliwa kwangu lilikuwa ni dhambi tu. Ndicho andiko katika Zaburi ya 51. Kwa hiyo Ayubu, sio Ayubu. Daudi katika ufalme wake na mamlaka yake na nini, alikuwa ni mtu anayemcha Mungu ndani ya moyo wake. Yaani moyo wake aliuchukua akaumwaga mbele ya Kristo, mbele ya Mungu Baba. Mungu naye akasema sasa wewe ni rafiki yangu kuliko wengine wote. Kwa hiyo tujifunze kutoka kwa huyu Maria Magdalena. Lakini sio somo la leo. Somo la leo tunaangalia kwamba Yesu alienda mbinguni kwanza kutimiza kazi ya ukombozi. Mstari wa 16 wa 17 anasema Yesu akamwambia usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa baba yangu. Na ukienda mbele, sina muda wa kwenda huko mbele, labda tutaenda baadaye. Okay, tusiende huko kwa sasa, tutaikuta wiki ijayo. Au baadaye leo. Anakutana wiki moja baadaye, siku 8 baadaye. Anamkaribisha alikuwa anaitwa nani? Yule mtume Tomaso. Anamwambia Tomaso njoo. Tia vidole vyako katika kovu za misumari. Ingiza kidole chako katika alama ya mkuki niliyochoma. Nishike uamini, yani thibitisha unavyotaka kwa kiasi chochote kile, yani kwa kunishika, kiwezekana hata unikumbatie. Halafu ndo labda utaamini. Kweli akaamini. Sasa tunajiuliza, Mariamu anataka kumshika Yesu, Maria Magdalena, Yesu anamwambia hapana, usinishike kwa sababu sijaenda kwa Baba. Sijatukuzwa kwanza. Siku 7 baadaye anakuja mtu mwingine ambaye naye anataka kumshuka kuthibitisha. Yesu anamwambia njoo. Sasa hapo katikati kuna kitu fulani kilitokea bila shaka kinachomfanya kwa sababu zote zilikuwa Jumapili, siku kama ya leo. Haikuwa Sabato. Ilikuwa Jumapili. Huduma za Yesu Kristo baada ya kufufuka zilikuwa za Jumapili. Nani ambaye anahisi kwamba haikuwa Jumapili? Anasema ikawa jioni, mstari wa 19, ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ni leo, Jumapili. Na Jumapili baadaye alirudi tena. Na walikuwa wako kwenye kusanyiko. Na of course ukienda katika Matendo, katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 16 anasema siku ya kwanza ya juma fanyeni michango yenu tuweze kuwapelekea watu wenye njaa. Hajawaambia siku za Jumamosi au za siku gani nyingine. Kwa hiyo tunaona kwamba ile siku ya kwanza ya kufufuka kwake alikataa kuguswa. Siku 7 baadaye yuko huru kuguswa. Kwa hiyo kuna kitu hapo katikati bila shaka kilifanyika hapo katikati. Sasa ukisoma katika maandiko niseme kwamba kwa kweli sikuthibitisha sana kwa kiwango kikubwa. Vitu vingine ni siri za Mungu. Nani anajua mstari wa siri za Mungu? Siri za Mungu ziko katika Kumbukumbu la Torati 29:29. Anasema kuna mambo mengine yamefunuliwa wazi wazi kwa ajili yetu. Lakini kuna vitu vingine vinaweza kubaki kama ni siri za Mungu. Mungu aweza kama hata kama una rafiki yako usimpe kila kitu rafiki yako. Kuna vitu vingine unatakiwa uvibakize kwako. Sisi ni rafiki za Kristo lakini anasema ninyi rafiki zangu mkiashika niwaambia. Kwa hiyo kuna vitu anatuambia, lakini ukisoma maandiko haya utaona kwamba kitu kilichomfanya mara ya kwanza akatae kuguswa. Anasema sijapaa kwenda kwa Baba. Na alikuwa hajapaa kamili kwa sababu alikuja kupaa siku 40 baadaye siku ya Pentecost. Ndio alipopaa. Ni siku alipaa Anasema alijionyesha kwao kwa siku 40, alafu zikapita siku 50 baada ya hapo ndo Roho Mtakatifu akashuka wa nguvu. Kwa hiyo unaona kwamba alikuwa hajaondoka moja kwa moja, alikuwa bado kwenye mazingira, lakini mwanzoni hakuguswa. Wiki saba, siku saba baadaye anaguswa. Sasa tujaribu kuangalia ni nini kilitokea hapo katikati. Twende kwa tunaona kwamba hizo siku za awali hizo kuna kazi fulani ilikuwa haijatimia. Amesha teswa ndio. Amesha uawa ndio. Amesha kaa kaburini siku tatu ndio. Amefufuka ndio, lakini kuna kitu kingine kilikuwa hakijatimia kilichokuwa kinamfanya awe bado hajawa tayari kuguswa, lakini baadaye akawa tayari kuguswa. Sasa tukiangalia kiko wapi? Anasema twende katika kitabu cha Waebrania. Twende katika kitabu cha Waebrania, kuna ujumbe niliupata pale. Naweza nikasema sikuuthibitisha mia kwa mia, lakini ni wa kutosha kabisa kwa maandiko sio mengi, lakini inaonekana ndio sababu. Anasema mstari ule wa 24, Biblia inasema Ibrania 9:24 anasema hivi. Hivi ni vitu vya ndani kidogo, lakini ni msingi wa imani. 24 Ibrania 9:24 anasema kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanywa kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Alitakiwa aende kutokeza mbele za baba yake. Biblia inasema Kristo alikuwa ni kuhani. Ukisoma kitabu cha Waebrania, alikuwa ni kuhani wa agano la jipya la damu yake. Damu alikuwa ametoka kuimwaga msalabani pa na ilichoma hata kwa mkuki, kutoka damu na maji. Na kwa hiyo kwa kawaida kuhani, tuna maagano mawili. Maagano yote ukisoma kwenye kitabu cha Waebrania, naomba nisiende ndani sana, neema ikiwepo tutakuja kuyasoma. Na mimi bado najifunza, kuna vitu vizito viko pale. Na Paulo anasema sitaki kusema haya mambo kwa undani kwa sababu yanahitaji kukaa kidogo na kutulia. Lakini utaona kwamba Biblia inasema kwenye mlango wa 9:24 kwamba Kristo alitakiwa aweze kuonekana mbele za Mungu Baba. Sasa ametoka kufufuka. Anataka kabla hajaanza kujichanganya na wananchi wa kawaida, anaenda kwanza kuripoti, anasema bana, ile kazi ulionituma, ile damu nimekuja sasa. Biblia inasema alienda kainyunyizia katika kiti cha rehema. Kama hivyo kwa anafanya kuhani, ukuhani wa mfano wa Haruni. Alikuwa anaingia kuhani mkuu Haruni na makuhani wakuu waliomfuata walikuwa wana utaratibu wa mara moja kwa mwaka kuingia patakatifu pa patakatifu kwenda kufanya upatanisho. Sasa Yesu Kristo ameenda amekufa, lakini hajapeleka mrejesho kwa Mungu Baba kwamba jamani ule upatanisho umekamilika. Kwa hiyo naona kwamba asiingiliwe. Mimi ndio ninachokiona pale. Lakini kuna maelezo mengine yanapatikana. Turudi kwenye mstari wa 15 kwenye kwa hiyo tunaona kwamba anatakiwa aonekane mbele za kiti cha enzi cha Baba baada ya kufanya kazi ya ukombozi. Ukirudi nyuma mlango wa 9 mstari wa 15 Ibrania hiyo. Mstari wa 15 anasema hivi. Mstari wa 15 anasema, na kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikiisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza. Anasema kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Anasema kwamba Yesu Kristo alikuwa ni mjumbe wa ukombozi kwenye agano hili la jipya tunaloishi la kanisa. Na anasema ilikuwa ni kusahihisha makosa au mapungufu yaliyomo katika lile agano la kale ambalo lisingekuwa lina mapungufu, lisingeondolewa likaja au lisingefunikwa kwa hili jipya. Halikuondolewa, lilijaziliziwa. Anaenda mstari wa 23 anasema hivi, basi ilikuwa sharti. Mstari wa 23 ilikuwa ni sharti, yani ni lazima, sharti ni kama lazima. Nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa hiyo ilitakiwa Yesu Kristo amekuja amefanya ukombozi duniani, ile taarifa ipelekwe mbinguni kwamba Ndipo by the way, maombi yetu tunapoomba hayafanyiwa kazi mbinguni, yanapelekwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Yanapelekwa mbinguni. Kwa hiyo Yesu Kristo alipeleka kwa taarifa kwa ufupi tu alienda kuonekana na kukamilisha ukombozi. Sasa yuko huru kuanza kuongea na ndugu zake. Siku saba baadaye. Na mimi ndicho nilichokiona. Kwa nini alikataa kuguswa baadaye akawa yuko huru kuguswa? Ndicho inaonekana Waebrania inafafanua pale. Alienda kufanya kazi ya kunyunyiza damu ambayo alikuwa anaifanya kuhani. Na damu ilikuwa imetoka kupatikana siku tatu kabla. Kwa hiyo aliipeleka mbinguni kwenda. Biblia inasema lazima alitakiwa aende akaifanyie upatanisho kwa damu yake, ainyunyize kwenye kile kiti cha enzi ili kusudi zile dhambi zifutwe. Kwa sababu damu ilipokuwa inamwagwa ya wanyama ndipo watu walikuwa wanaondolewa dhambi. Sasa Yesu Kristo na ilikuwa inamwagwa katika kile kiti cha katika agano, sanduku la agano na wale makerubi wa nini wa duniani, lakini kwa mfano wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu Kristo kama aliondoka na damu yake akaipeleka mbinguni, ni matendo ya kiimani kimsingi. Ni matendo ya kiimani. Kwa hiyo tutaishia hapo kwa habari hiyo kujibu kwa nini alikataa mara ya kwanza, baadaye akawa tayari kuweza kuguswa siku saba baadaye. Ndio sababu kubwa. Hoja inayofuata inaanzia mstari wa 19 mpaka wa 20. Turudi katika kitabu cha katika Yohana 20, habari za kufufuka kwa Kristo. Hoja inayofuata inapatikana kuanzia mstari wa 19 na 20, inasema hii hoja tulishakutana nayo na sitaithibitisha kwa maandiko mengi kwa sababu tunaijua, lakini ikitokea kwenye neno hatutaiacha kwa sababu kwa vile tu tunaifahamu, hapana. Lile neno tutalitumia kwa uchache liweze kutukumbusha tunayoyajua zaidi. Hoja inasema adui wa wanafunzi wa Yesu walikuwa ni Wayahudi na hata leo. Adui wa wanafunzi wa Yesu ni Wayahudi. Wakati Yesu akiwa duniani katika nchi ya Israeli, utawala na mamlaka na serikali kuwa chini ya Warumi. Ndio walikuwa na mamlaka zote, ndio walikuwa wanakusanya kodi, ndio ilikuwa serikali. Kwa hiyo ilikuwa ni kama nusu kwa nusu. Wenye mamlaka, wenye uwezo wa kuwajibisha mtu, wenye mahakama, wenye kuweza kumfanya mtu yote chote ambaye amekosea kulingana na wao walikuwa ni Warumi. Na gavana wao alikuwa ni Pilato. Warumi ndio walikuwa na mamlaka. Lakini tunaona kwamba sio hao Warumi waliokuwa na mamlaka ambao walikuwa hata hawamjui Mungu, walikuwa na miungu yao ya Kirumi, ndio walikuwa hawakuwa hao waliokuwa wanapinga injili ya Yesu tangia mwanzo mpaka mwisho. Waliokuwa wanapinga injili, waliokuwa wanawapiga na of course na waliomuua tuliona walikuwa ni wenyewe hao hao. Kwa hiyo adui wa msalaba tangia mwanzo walikuwa ni hao hao wenyeji. Anasema alikuja kwa walio wake, walio wake ndio wakamkataa. Kwa hiyo tunaiona katika mstari wa 19 inajirudia. Katika mstari wa 19 anasema hivi: Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi. Kwa hiyo unaona kwamba waliokuwa wanaogopa ambao waweza kuwaharibu na kuwaua walikuwa ni Wayahudi. Kwa hiyo ukisema unatoka hapa, hawa Wayahudi hawakuwahi baada ya hapo, kama walimkataa Yesu akiwepo, sidhani kama kuna siku walikuja kumkubali. Hawakuwahi kumkubali, haikuandikwa popote pale. Lakini unapotoka hapa unasema naenda kwa Wayahudi, unaenda kuungana na watu wanaotia hofu kanisa. Kwa sababu ndio walikuwa wanamtia hofu. Anasema wanafunzi walikuwa wamekusanyika, wamejifungia ndani, yamkini hawapati hata hewa ya kutosha. Wanaogopa Wayahudi wasiwamalize. Walikuwa hawaogopi wa Yunani, wa Greek. Walikuwa hawaogopi Warumi, walikuwa wanatawala, walikuwa wanaogopa wa Israeli. Kwa lugha nyingine wananchi wa kawaida hawakumpokea Yesu. Hawa akina Petro mmoja mmoja, akina Yohana waliompokea Yesu wakawa watu wa imani ya Kristo ambayo ndio Ukristo wenyewe. Ndio walikuwa sasa wanaogopa wasiteswe na hawa. Na ndio walikuwa wanawatesa muda wote. Wayahudi hao hao na dini yao ya Mafarisayo ambayo wanayo mpaka leo, wanavaa vikofia, wanavaa makazu makazu, wanafanya vyote vile. Mpaka leo hawajawahi kuacha, ni hao hao. Ndio walio kwa adui wa Kristo. Walikuwa adui ndio wanawatia hofu hata katika somo, katika mstari wa leo.
Tuangalie sehemu nyingine. Leo tuangalie tu katika Matendo ya Mitume, kwa sababu ndipo kanisa lilipokuwa linaanza kufanyika wakati huo. Matendo ya Mitume sehemu chache chache tu, hatuenda sehemu nyingi kwa sababu hilo somo tushalifundisha, tulishalirudia mara nyingi, kwa hiyo tutaligusa tu kidogo. Tusiruke hayo maandiko. Mstari wa mlango wa 4 Matendo ya Mitume 17 18, Biblia inasema mlango wa 4 17 18 Matendo ya Mitume 4 17 18 anasema hivi: lakini neno hili lisije likaenea katika watu, na tuwatishe wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Mstari wa 19 hatuhitaji kuendelea. Hawa walikuwa ni akina, ukirudi nyuma kidogo, ni akina Petro walikuwa wameitwa sio kwa Pilato, sio kwa nani, walikuwa wameitwa kwa Wayahudi. Kwenye halmashauri ya Wayahudi. Wanawaambia tuwatishe, tuwaogopishe, wasije wakahubiri kwa hili jina. Walikuwa wanajitahidi jina la Yesu lisitajwe kabisa. Lifutike. Kwa hiyo anasema tuwatishe, tuwapige na nini kusudi waache kusema hili ni jina la Yesu. Kwa hiyo unaona ndio adui wa Kristo. Huoni Pilato na serikali yake wakiwa wanahangaika na hilo tatizo. Mlango wa 5 Matendo ya Mitume 5 Biblia inasema Matendo ya Mitume 5 Biblia inasema mstari tena wa 17 mpaka wa 20 anasema hivi: Akaondoka kuhani mkuu na wote walioko pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, hao ndio Wayahudi wenyewe. Wamejawa wivu, wakawakamata mitume, wakawaweka ndani ya gereza, lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni wakaanza kufundisha. Tunaona kwamba makuhani ndio viongozi wa Wayahudi hao. Na leo viongozi wa Wayahudi wanaitwa makuhani, wanaitwa marabi, rabi, wanaitwa watu wa vyeo hivyo. Ndio wale wale, ndio hao hao tunaosoma kwenye Biblia. Ndio hao ambao Wakristo wa leo wanatoka wanaenda kushirikiana nao ibada ambayo ndio walikuwa wanaipinga. Huwezi ukaniambia kwamba mtu anayeshirikiana na mtu anayekupinga huyo mtu ni rafiki yako hata siku moja. Ni kitu tu cha ni injili za uongo. Ni injili ya uongo. Ni injili ya uongo. Na hata yale maneno ya Kiyahudi Yahudi unasikia shalom sijui vitu gani. Yesu Kristo haja. Yesu alipokuwa anakutana na wanafunzi alikuwa anawaambia shalom, alikuwa anawaambia amani iwe kwenu. Ndicho alichosema, tumesoma mara nyingi sana. Amani iwe, na tutaisoma tena. Amani iwe kwenu. Hajasema shalom. Kwa hiyo hata yale maneno wala sio maneno mazuri sana. Tunaweza kuamua tu tukawa tunayatumia kama kukaidi kaidi, lakini kimsingi usipotaka kukaidi sio maneno mazuri sana. Kwa sababu Yesu hakuwatumia na walikuwa ni adui wa Kristo. Ukiwa na uwezo ukapata nauli ukaenda Uyahudi kwenda kuhubiri injili ya Kristo, nenda. Na Yesu alikuwa anawaambia, anasema nendeni kwenye hekalu lao mkahubiri humo humo ili kusudi amkini waweze kupona. Na Yesu ndicho alikuwa anakifanya, alikuwa anaingia kwenye hekalu lao, anahubiri, wakasirika, wanamkamata, wanamtupa nje. Kwa hiyo hii tabia ya kutaka kuchukua Uyahudi na kuchanganya na Ukristo haijawahi kuwepo. Ni injili za uongo kama zilivyo za uongo zozote zile. Ukiamua unaweza kuungana nazo, lakini ni uongo, ni uovu pia. Kwa hiyo tunaona adui wa kwanza kabisa wa wokovu, adui wa kwanza kabisa wa injili ya Kristo walikuwa ni Wayahudi. Na walichokuwa wamekifanya, walikuwa wamejitungia sheria ambayo haipo. Walikuwa wamejitungia sheria ambayo haipo ya kusema twende katika tulikuwa kwenye Yohana 20, tulikuwa kwenye Matendo ya Mitume, tukaenda turudi kwenye Yohana, kitabu cha Yohana, turudi nyuma zaidi twende kwenye Yohana 19. Mstari wa 7 anasema hivi: Wayahudi wakamjibu, sisi tunayo sheria na kwa sheria hiyo amestahili kufa kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Yaani hakuna sheria kwenye Biblia Yoyote ile. Kama walikuwa wanakuambia kwamba wana sheria na ni Wayahudi. Wao walikuwa wanasema wanatumia sheria ya Mungu. Hakuna sehemu ambapo Mungu alikuwa amesema kwamba mtu atakayejifanya mwana wa Mungu auawe. Hakuna. Mungu sheria za watu waliokuwa wanauawa ni watu waliokuwa wana watu mtu akiua mtu alikuwa anauawa, mtu akifanya uzinzi alikuwa anauawa, mtu akifanya dhambi za mauti tulishawahi kuzitaja. Ushoga alikuwa anauawa. Na mtoto mkaidi kabisa aliyeshindikana mbele za wazazi wake naye alikuwa anauawa. Tuwe kuiona. Kabisa mtoto ambaye anatukana wazazi na kukaidi kabisa alikuwa anauawa. Na dhambi nyingine, lakini habari za mwana wa Mungu kuuawa haipo kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Walijitungia na lengo ilikuwa ni nguvu nafikiri tu ya shetani ya kujaribu kutangulia kuzuia Kristo. Hiyo sheria walikuwa wameitunga wameipata wapi? Kwa sababu Biblia ilikuwa inasema habari za mwana wa Mungu. Kwanza kitabu cha Mithali, mwanzo kabisa hata Musa alisema hizo habari. Anasema atakuja nabii. Na sehemu nyingine anasema ukimuona maelezo yake, sikuwa nimeandaa, nadhani katika Mithali mlango wa 30. Anasema ni nani amjuae Mungu vizuri? Ni nani amjuae mwanae vizuri? Kwamba mwana wa Mungu na Mungu mwenyewe hawajulikani vizuri, lakini wapo. Anasema sasa wao wakajitungia hiyo sheria inayo isiyotoa mwanya wa mwana wa Mungu kuwapo. Kwa lugha nyingine walikuwa wameshajipanga asiwepo Kristo. Sijui kama tunapata huu ujumbe uliokuwa mgumu kidogo. Ni ujumbe wa kufikirika sana kidogo, wenye kuhitaji fikra. Mungu mpango wake alitaka amlete mwanae wakati ulipotimia, azaliwe chini ya sheria, azaliwe na mwanamke. Afanye kazi ya ukombozi na nini. Sasa kabla na ikawa kwenye Biblia hata nyuma kabisa. Akasema kuna mwana wa Mungu lakini hajaja. Sasa wao wakajitungia sheria ambayo wanaitumia kwa Pilato kumuua Yesu kwamba tunayo sheria haipo. Yaani haikutungwa popote, haiko kwenye Biblia, haikutoka kwa Mungu. Kwamba mtu yote atakaye kuja anajiita mwana wa Mungu, maana hata kama atakuja mwana wa Mungu wa kweli naye tutamuua. Kwa hiyo washajipanga kwamba asiishi kwa namna yote ile. Mimi ndicho ninachokiona hapa. Kwa hiyo tunaona kwamba walitumia na sheria ambayo haikuwemo. Hem, tuende katika kitabu cha Tesalonike wa kwanza, sehemu chache tu tuone. Tunaenda kuangalia kipengele cha pili siku ya leo kinachosema adui wa Kristo walikuwa ni Wayahudi. Adui wa Ukristo hata leo. Hata leo adui mkuu wa Ukristo ni Myahudi. Tunamwombea aweze kuokolewa kwa kweli. Nani, hakuna mtu unaweza kumwombea akaikosa mbingu. Kwa kweli itakuwa ni maombi mabaya. Labda shetani mwenyewe kwa sababu ashapoteana na Mungu wake. Lakini tunaombea hawa Wayahudi. Yaani ingetokea hata unakumbuka Paulo katika kitabu cha Warumi milango ile ya 9, 10, 11 pale. Anasema ningetamani hata nikatiliwe mbali na watu wangu lakini taifa langu liokolewe. Alijua halijaokoka na hakufanikiwa ujue. Anasema moyo wangu unaugua sana kuona kwamba mijamaa ya duniani kote anasema watu uzao wa Ibrahimu unapotea, watu wa dunia, taifa ambao walikuwa taifa ya watu ambao hawakuwa Mungu ndo wanaingia mbinguni. Paulo ilimuuma sana, ndio kilomfanya awai Yerusalemu na wakamkamata wakamtesa. Na ilikuwa kama chanzo cha kumpeleka aende Rumi kuendelea kuhubiri injili kwa mataifa. Alikuwa anasema mimi naumia sana kwa taifa langu kumkosa Kristo. Ilimuuma sana. Mimi pia inaniuma sana. Nasema ukweli, nawasema sana Wayahudi, lakini wananiuma sana. Ananiuma sana. Mtende katika kitabu cha tulikuwa tunaenda katika Waebrania, tusimami nani wa Tesalonike. Tusimamishe Waebrania wa Tesalonike kidogo, twende katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 11 tusome kidogo pale alafu tuende ndo tuendelee mbele. Warumi huu mstari umekuja tu katikati. Warumi anasema mlango ule wa 11 anasema hivi. Mstari wa 27 Warumi nimesema 11 twende 9. Sasa inaanzia 9 mpaka 11. Hiyo habari ya wana wa Ibrahimu wa jinsi ya mwili kupotea, wakabaki wana wa Ibrahimu kwa jinsi ya roho ambao ni mimi na wewe. Mtu yote anayemwamini Yesu Kristo Na Wayahudi wenyewe wanakuwa wana wa Ibrahimu kama wakimwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo nao hawajafungiwa mlango, wako wazi kabisa mlango. Mlango uko wazi, tena wana bahati zaidi kuliko watu wengine. Mstari wa 27 Warumi 9 anasema hivi: Isaya naye atoa sauti yake juu ya Israeli kusema, hesabu ya wana wa Israeli japokuwa ni kama mchanga wa bahari, ni mabaki yao tu watakaookolewa. Wayahudi wote wanaelekea mbinguni. Ni wote wanaookolewa au ni mabaki tu? Anasema hata kama ni wengi kabisa wakatawala dunia nzima, lakini watakaookolewa ni masalia, kama vile ambavyo na dunia nzima watakaookolewa dunia nzima ni masalia. Ni mabaki. Mtu mmoja akamuuliza Yesu akasema, Bwana, watu wanaookolewa anasema ni wale wanaoingia kwenye mlango kadogo au ni masalia. Kwa hiyo kanuni ya wokovu ya wanadamu wote ndiyo kanuni ya wokovu ya Wayahudi. Wanaingia wachache kwa jinsi kama ya mabaki na masalia. Iko clear. Huwezi kupata ujumbe mwingine uliopingana na huu sehemu yote ile kwa habari ya wokovu. Huwezi kupata. Sasa tuendelee na wa Tesalonike wa kwanza 2 anasema 14 anasema hivi. Tesalonike wa kwanza 2:14 anasema, wa Tesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 14 Biblia inasema, maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi. Katika Uyahudi kwa kuna makanisa. Yerusalemu kwa kuna kanisa pale. Yaani makanisa mengi akina Antiokia ya Pisidia, Listra, Derbe, Galatia, Korinto, Rumi, yote yale hayakuwa Israeli. Yalikuwa makanisa makubwa makubwa yaliyo injili ilikoanzia ilianzia. Lakini na Israeli kwa kuna makanisa machache. Kwa hiyo nakwambia mstari ule wa 14 anasema, maana ninyi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi katika Kristo Yesu. Anasema makanisa lazima yawe katika Kristo Yesu. Hakuna kanisa linaweza kuwa nje ya Kristo Yesu. Kwa kuwa mlipata mateso yale yale kwa watu wa taifa lenu wenyewe ambao ndo Wayahudi hao walioyapata na hao kwa Wayahudi. Kwa hiyo mateso yanaonekana ya makanisa yalikuwa yanatokana na Wayahudi. Mstari wa 15, ambao walimuua Bwana Yesu na hao manabii. Anasema hao Wayahudi wanaowatesa wa Kristo wa makanisa ndio waliomuua Yesu wakaua na manabii na kututesa sisi. Anatumia neno kutuudhi ndio kutesa. Anasema na Paulo anasema ndio wanitesa. Kimsingi watesaji wakuu wa Paulo alikuwa na Wayahudi. Wewe ndio ukisoma katika Matendo ya Mitume mlango wa 15 ndipo walipoanza kumtesa. Wala hawampendezi Mungu. Wayahudi wanampendeza Mungu kulingana na neno la Mungu. Hawampendezi Mungu. Wala hawapatani na watu wowote. Na ndiyo sababu kokote Wayahudi walipoenda duniani waliuawa. Walichukiwa na kila taifa. Walioenda Urusi waliteswa. Waliokuwa Ujerumani ndio walikutana na Hitler. Waliokuwa popote pale walipokuwa waliteswa. Anasema hawapatani na mtu wote. Sababu ni nini? Biblia inasema tunapopatana na Kristo, Kristo atatupatanisha na maadui na wanadamu wote. Kwa hiyo kwa sababu walishindwa kupatana na Kristo, ilikuwa sio rahisi wapatane na wanadamu. Na anasema mstari wa 16 anasema huku wakituzuia tusiseme na mataifa wapate kuokolewa. Yaani walikuwa wao wanapotea na hawataki watu wa mataifa nao waokolewe. Alafu tunatoka hapa tunavuka haya maandiko ya Mungu, tunaenda akina Mwakasege wanaenda wanakusanya watu wanawapeleka Israeli, na akina TB Joshua sijui wanakutana na waziri wa mambo ya nchi za nje sijui nini, wanaenda kuongea vitu gani? Sio Biblia hii kwa vyote vile. Tutaenda kuongea kazi ya mpinga Kristo. Yohana wa kwanza tunaangalia kipengele kinachosema watesi wakuu wa makanisa wa Ukristo ni walikuwa Wayahudi kila sehemu. Na inatokea katika sura ya leo mlango wa 20 wa Yohana, anaposema walikuwa wamejifungia ndani kwa kuwahofia Wayahudi, ndio walikuwa wanaogopa kwamba ndio watawamaliza. Na tunaona sehemu nyingi nyingine Biblia inathibitisha na hata kwa Yesu vile vile. Yohana wa kwanza tunaona hawaishi hapo, ndio watakaomfunua mpinga Kristo.
Ndio atakayemleta duniani. So mpinga Kristo nishasema hawezi akatokea sehemu ambapo Kristo hakutokea. Watu watagundua kwamba huyu bila shaka ni muongo. Akitokea mpinga Kristo akasema mimi Kristo ndo nimetokea Japan. Nimetokea hapo chini Mtwara. Watu hata mkubali. Lazima atokee Yerusalemu pale pale alipotokea Yesu. Waseme sasa huyu ndio Yesu mwenyewe. Kwa sababu ukitaka kudanganya fanana fanana na ukweli kwa kiwango kikubwa ndipo uongo utakubalika. Jivalishe valishe, jifananishe fananishe. Kwa hiyo mpinga Kristo anaweza katokea pote pale. Lazima atokee pale pale alipotoka Kristo ili kusudi achukue kana kwamba ndiye Kristo. Anasema atakaa katika hekalu kana kwamba ndiye Mungu. Hekalu hilo la Yerusalemu. Na liko linajengwa tushasema. Kimsingi limeanza kujengwa muda mrefu. Hata kama leo hii makanisani tushasema kuna hela zinakusanywa makanisani mara moja moja zinapita za kwenda kulijenga hekalu la Yerusalemu. Yesu ndo alisema hili hekalu ni mimi nataka libomolewe. Mathayo 24. Walimwambia akasema Bwana unaona ile hekalu nzuri na nini, akasema hakuna jiwe litakalo salia juu ya jiwe. Yote yatabomoshwa na kuondoshwa. Mathayo 24. Lakini Wakristo hao hao ndio wanaenda kujenga kitu ambacho Yesu Kristo alisema alikibomoa. Anasema mimi nitalibomoa hili lakini nitainua baada ya siku tatu nitainua hekalu jingine ambalo ni mimi ndo Kristo. Hilo hawalikubali, wanataka la majengo, la matofali na vyuma na mabati. Linajengwa. Na ndipo atakaposimama mpinga Kristo. Yohana wa kwanza mlango ule wa pili, mstari ni sio mgeni kwa baadhi yenu, lakini turudie. Mstari wa 22 Biblia inasema, Yohana wa kwanza 2:22 Biblia inasema hivi: ni nani aliye mwongo? Anasema hakuna mtu aliye mwongo kuzidi hawa. Ndio maana ya hii sentence. Anasema hivi, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo? Huyo ndiye mpinga Kristo. Wayahudi wanakiri kwamba Yesu ndiye Kristo. Hapana, katika imani yao kuu kuliko zote. Watafanya vyote, watafanya chochote, lakini kitu kinachowaunganisha cha kwanza kabisa ni kusema kwamba Yesu sio Kristo. Sio ni mwanadamu tu aliyekuja na kufanya mambo yake na kujiondokea. Anasema ni nani aliye Mungu ila yeye anayekana kuwa Yesu ni Kristo, huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Wao walishasema hakuna mtu atakayejifanya mwana wa Mungu, tutamuua. Wamekana nafasi ya mwana. Anasema sasa huyo anayekana nafasi ya Baba na Mwana, huyo ndiye mpinga Kristo. Yaani huyo ndiye anayebeba maono na nafasi ya mpinga Kristo. Kwa hiyo mpinga Kristo nimetangulia kukuambia wewe usipate shida ya kumtambua, atatokea Yerusalemu. Ukisikia kuna mpinga Kristo anatokea nje ya Yerusalemu, ujue sio mpinga Kristo. Na anaweza asiwe Myahudi. Sio lazima. Anaweza kawa, lakini atakuwa anatawala katika atahusiana na huduma katika ile hekalu la Uyahudi. Tunaendelea yaani katika hoja ya mwisho kwa leo inayopatikana kwenye mstari wa 21 mpaka wa 23. Kwa hiyo mlango wa 19 nao tutakaa mle wiki tatu. Inasema Yesu naomba niseme tena, nasema hivi: kifo cha Yesu kilitupa Roho Mtakatifu akaae nasi. Kifo cha Yesu kilitupa Roho Mtakatifu akaae nasi. Kwa hiyo baada ya kufa kwa Kristo, Roho Mtakatifu alikuwepo duniani kabisa. Tutaona hata katika Agano la Kale. Roho wa Mungu alikuwa anakwenda na kurudi na alikuwepo, alikuwa anafanya kazi za Mungu sehemu nyingi. Lakini tofauti na Roho Mtakatifu aliyepatikana kwa ujio wa Kristo, kwa kifo cha Kristo, huyu anadumu, haondoki. Anaweza akapungua nguvu. Akapungua nguvu sio kwamba hana nguvu, hapana. Nguvu zake miongoni katikati yetu zikapungua kwa sababu tunamzimisha, tunazima. Ni kama moto. Moto ukiuchochea unakuwa moto mkubwa. Ukiwa hujauchochea kanakuwa kama moto kadogo. Lakini Ule moto wa Roho Mtakatifu hauzimi, uko wa kudumu. Kwa hiyo tunaona kwamba kifo cha Yesu Kristo kilitupa Roho Mtakatifu adumuye. Adumuye na sisi. Nasema au aishie na sisi. Some mstari ule wa 20 wa Yohana 20 tena. Yohana 20:20 anasema hivi. Naye akisha kusema hayo, ni baada ya Yesu kuwa amefanya nini? Amekuja akawakuta wamejifungia ndani, wana hofu ya Wayahudi, ndio tulipoishia kipengele kilichopita. Sasa anaendelea na ujumbe uliokuwa amemleta pale. Anaendelea hivi. Alipokuwa ametoka kuwasalimia akasema amani kwenu. Na tunaona kwamba salamu ya amani kwenu ndio salamu ya Yesu Kristo, ndio sababu mimi naitumia hiyo. Amani kwenu, amani kwenu. Mstari wa 20 anasema naye akiisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Naona anaenda kusisitiza salamu yake ni amani kwenu. Amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Mstari wa 22 nilikuwa natafuta, anasema na by the way, hii ni sehemu nyingine inaitwa Great Commission au utume mkuu. Anasema mimi Baba alinituma kuleta wokovu duniani na mimi ninawatuma vile vile. Kwa hiyo haikuishia kwa Yesu. Lakini mstari wa 22 nilikuwa natafuta kwa kipengele hiki, anasema hivi. Naye akiisha kusema hayo akawavuvia. Kuvuvia ni kama kupulizia. Akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu, wote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Tunaona kwamba anamtoa Roho Mtakatifu. Na naomba kidogo tusiwe wajinga kwa mambo ya Mungu. Baadaye tutaona, tuliwahi kusoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwenye Matendo ya Mitume Roho Mtakatifu, huyu Roho Mtakatifu amekuja hawajaje? Kare Yesu Kristo anasema pokeeni. Hawezi akasema pokeeni akawa hajapokea. Wanapokea Roho Mtakatifu hapa. Lakini kuna Roho Mtakatifu mwingine, sio mwingine lakini mwenye matendo tofauti, atakuja katika nguvu sasa. Katika nguvu kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa kwanza. Anasema mngojeni hapa Yerusalemu mpaka mtakapovikwa nguvu. Roho Mtakatifu kuna aina, sio aina, ni Roho Mtakatifu huyo, lakini ana utendaji mkuu wa aina mbili. Kuna utendaji, na tunaona ndiyo tabia pia ya imani. Ana utendaji wa Roho Mtakatifu unaokaa ndani yetu ambao sio nguvu. Hapana, ni alama. Biblia inasema ni muhuri kwamba huyu mtu kaokolewa, na Yesu anasema umwapelekee na watu wengine mtawafanyia hivyo hivyo. Anawapa na nguvu hapo hapo ya kwenda kuwapa watu wengine. Anasema pokeeni Mtakatifu mkaende mkatie mihuri watu ambao wamepata wokovu. Lakini sio nguvu ya kutenda miujiza, sio nguvu ya kufanya nini. Anakuja sasa Roho Mtakatifu maalum. Huyu ni wa kudumu huyu. Na tutakuja kumthibitisha baadaye kidogo. Niko nafafanua tu. Kwa hiyo tutakuja kuona pia Roho Mtakatifu anayepatikana katika Matendo ya Mitume, nafikiri nimeandaa. Twende katika Matendo ya Mitume. Kwa hiyo tunaona hapa anawapa Roho Mtakatifu. Lakini twende katika Matendo ya Mitume kwa sababu tunahitaji kulinganisha mambo. Mstari wa 8, Matendo ya Mitume mlango wa kwanza mstari wa 8 anasema hivi. Anasema lakini mtapokea nguvu. Unaona kwamba hiyo sasa huyu Roho Mtakatifu wa kwanza hakuwa wa nguvu. Wokovu hauhitaji nguvu. Wokovu unahitaji kuamini na kukiri basi. Sio wokovu wa moto. Sio wokovu wa miujiza. Hapana. Mungu analeta miujiza pale anapoona kuna sababu ya kufanya miujiza. Lakini wokovu unapatikana popote pale watu wanapompokea Yesu Kristo, kama tunavyoona kwenye Yohana katika mlango wa 20. Anasema mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajira Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo tunaona kuna Roho Mtakatifu wa nguvu anakuja, ambao ndio leo makanisa yanajaribu kufake. Yanajaribu kumlazimisha. Anasema ilikuwa ni nguvu kwa ajili unajua Unapo mimi tufike sehemu fulani wakati mwingine tutumie akili kidogo ya kibinadamu kwa sababu Mungu hajatupa akili mbaya sana. Ametupa akili yenye hata kama sio ya kimungu moja kwa moja lakini ina uwezo wa kuchakata mambo na kuyaona. Kanisa lilikuwa ndo linaanza, halijawahi kuwepo. Ni sana mtu tuulize, mtu ukiwa unajenga nyumba unaanza kabisa, huna chochote, huna tofali, huna bati, huna nini. Kiasi cha fedha utakachokihitaji hapo sasa ndo unaanza kanisa mara ya kwanza, Roho Mtakatifu anatakiwa aje afanye nguvu. Kiasi cha nguvu za kifedha unazozihitaji kuanza pale. Na wakati ulishajenga nyumba ipo lakini unahitaji kama kufanya repair, kupiga rangi, kutoa kitasa na kuweka kingine. Nguvu zinatakiwa zilingane za kifedha. Pana, kanisa tayari lipo. Kanisa lipo. Lilishajengwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu aliyekuwepo wakati akina Petro. Sasa tunahitaji nguvu kidogo ya Roho Mtakatifu kwa ajili tu labda ya kufanya repair ndogo ndogo. Huhitaji kuwathibitisha watu kwamba Kristo yuko hai. Watu wanalijua kwa sababu kwa hiyo tunaona kwamba nguvu iliyokuwa inatakiwa siku ya Pentecost ilikuwa ni nguvu kubwa sana. Ikabidi ije na moto. Leo hii huwezi kuupata moto. Watafeki kelele watakwambia bwana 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 bwana, lakini hauwezi kuleta ule moto. Kwa sababu haupo. Huhitaji nguvu nyingi kuthibitishia watu habari za Kristo. Wanaotaka kumkubali Kristo watamkubali, lakini wasiotaka nao wapo. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna Roho Mtakatifu mwenye nguvu mbili tofauti. Kuna huyo anayempata wa wokovu. Na ndivyo inavyofanya kazi imani. Naomba tuelewane hizi habari. Imani ndiyo inayotuokoa. Ni imani kadogo hata kaliko kadogo kuliko chembe ya haradali. Yani kanaenda tu moyoni kanafanya kazi basi. Lakini tunahitaji imani kubwa sana kuweza kuhamisha milima. Tunahitaji imani kubwa. Na tunahitaji kuenenda katika imani katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo kama vile ambavyo Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako ndipo wokovu umeingia, lakini Roho Mtakatifu huyo huyo anatakiwa aonekane katika nguvu ili kusudi uweze kutenda mambo ya Mungu katika nguvu. Vivyo hivyo ndivyo na imani inavyofanya kazi. Unahitaji na mimi na wewe. Tunahitaji imani ambayo tulishaipata kwa wengine ya kuingia na kutupa wokovu kwa jinsi ya kumkiri Yesu Kristo na kuweka muhuri. Ndio tunaona ndio Roho Mtakatifu ameingia hivyo. Lakini pia tunahitaji imani katika kuenenda kila siku. Kwa hiyo kuna imani inayookoa, kuna imani inayotenda kazi. Kuna Roho Mtakatifu wa wokovu na kuna Roho Mtakatifu anayetenda kazi. Huyu anayetenda kazi anakuja mara moja moja pale ambapo kuna sababu. Pale ambapo kuna sababu. Kwa mfano, kuna wakati Paulo alishindwa hata kujiponya mwenyewe. Alimuomba Mungu akasema, Mungu ninaomba uniondolee mnikumbushe ni nini alimuomba? Mwiba moyoni mwake. Kama alikuwa na ile Roho Mtakatifu wa kushinda, wa kuokoa kila mtu na kufufua watu, alikuwa na uwezo wa kujifanyia mwenyewe, lakini Mungu alikuwa anampa kulingana na mahitaji ya wakati huo. Lakini kitu ambacho Mungu anatupa ambacho kinadumu ni Roho Mtakatifu wa wokovu kwa wote waliompokea Yesu Kristo. Si kama tunaelewana haya mambo. Yako wazi kabisa. Anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Anasema tuenende katika imani. Leo hii unapata imani ya wokovu, lakini sio wengi wanaotembea katika imani. Lakini uhitaji kutembea katika imani ili kusudi uokolewe, hapana. Unahitaji imani inayookoa, inayomwamini Yesu Kristo. Lakini unahitaji ili kusudi nguvu za Mungu ziweze kuonekana, unahitaji imani inayotenda kazi. Sasa imani inayotenda kazi inakuja kwa kuliishi neno la Mungu. Huhitaji kuliishi neno la Mungu ili kusudi uokoke. Unahitaji kulisikia neno la Mungu, kuliamini na kupata yule Roho Mtakatifu anayekuja na dumu ndani kwa jinsi ya imani hiyo hiyo. Lakini unahitaji kiwango kikubwa cha imani na kiwango kikubwa cha Roho Mtakatifu ili kusudi uweze kuyaishi maisha ya ukamilifu ya nguvu ya Roho Mtakatifu na nguvu ya imani. Hivyo vitu vinaenda pamoja. Anasema turudi nyuma kidogo katika Yohana mlango wa 7. Yohana 7 tuthibitisha mambo. Ni vizuri tujue kweli. Unaweza kusema mbona kama haya mambo sitayatumia wiki hii? Utayatumia labda kweli. Wenye kuweza kuyatumia watayatumia najua. Lakini tulio wengi labda hatutatumia, lakini anasema nanyi mtajua kweli. Nanyi mtajua kweli. Naye kweli itakufanya huru. Anasema katika Yohana 7:38 anasema hivi. Yohana 7:38 anasema hivi. Aniaminie mimi Kama vile maandiko yasemavyo. Unaona kwamba kuamini kunaendana na neno la Mungu. Mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Mstari wa 39. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio au ni wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Tunaona kwamba baada ya Yesu kutukuzwa, Biblia inasema Yesu alitukuzwa baada ya kufa na kufufuka na kupaa kwa Baba. Anasema akatukuzwa, ndo sasa baada ya kuja akawapa Roho Mtakatifu ambaye alikuwa ameshaahidiwa katika mstari mlango wa 7. Anasema yeye anayeniamini mito ya maji. Jina jingine la Mtakatifu ni mafuta, ni maji. Anasema itakuwa inabubujika kutoka katika ndani yake. Anasema akimaanisha ni yule roho ambayo watu walikuwa hawajampokea wakati wa Yesu bado akiwa mwilini, hajatukuzwa, hajafa. Anasema sasa baada ya kufa na kufufuka na kutukuzwa watampokea. Sasa tunamuona wanampokea katika mlango wa 20. Neno la Mungu linatimia kama lilivyokuwa limetangulia kusema kwenye mlango wa 7 wa Yohana. Lakini tunaona pia tumeshaona kwenye Matendo ya Mitume mlango wa kwanza kwamba sasa kulikuwa kuna ahadi ya Roho Mtakatifu mwingine. Sasa sio wa aina hii. Ni Roho Mtakatifu huyo lakini mwenye kutenda kazi. Mfano mwingine naomba tufike sehemu fulani tuelewane ili kusudi neno la Mungu lisiwe mzigo kwetu. Ni nani alishasikia neno elimu? Wote tunaitumia. Si watoto wetu wanasoma, si ndio? Kuna elimu za aina mbili. Kuna elimu ya kujua kusoma na kuandika. Hiyo ni kama elimu fulani ya msingi msingi. Na ndiyo ya muhimu. Unaweza ukajua kusoma herufi, ukajua kusoma, ukatuma message, unaweza uka operate hata kibanda cha M-Pesa kwa sababu namba zile utakuwa unazijua na nini. Hiyo ni elimu ndiyo. Lakini kuna elimu ya madigrii 5, 10, sio elimu ya aina moja hii. Lakini vyote ni elimu. Ndivyo na Roho Mtakatifu alivyo. Kuna Roho Mtakatifu aokoae, ndio kama huyu wa kutupa maarifa huyu na wokovu. Alafu kuna Roho Mtakatifu mwenye kutenda kazi. Je, mwanadamu anahitaji muda wote kuwa na elimu za alama PhD ili kusudi aweze kunani? Katika elimu anazozihitaji ni hii ya kuweza kujua namba na kusoma na kuandika na hesabu, au anahitaji na hii ya kujua kila kitu sijui cha mama cha usomini? Ipi ni ya msingi katika zote? Ni hii ya kwanza, si ndio? Na Roho Mtakatifu ndivyo anavyofanya kazi. Hii yenye mamlaka na nguvu Mungu anaileta kwa baadhi, kwa makusudi. Ndivyo na ndivyo na elimu zilivyo. Tumelinganisha Roho Mtakatifu kwa imani, tumelinganisha hata na vitu vya dunia. Mungu anasema ninawapa mfano wa vitu vya dunia mnavyoelewa. Kwa ndio mfano huu. Tusome katika Agano la Kale. Tuone Roho, unaweza kusema kwa nini tuende kwenye Agano la Kale? Nataka kuonyesha kwamba ujio wa Roho wa Yesu Kristo ndio ulioleta Roho Mtakatifu huyu wa wokovu. Roho Mtakatifu alikuwa anakuja zamani lakini hakuwa amekuja kwa ahadi kamilifu kama ya kifo cha Kristo. Tutaona. Anasema katika kitabu cha Mika mlango wa 3. Sehemu nyingi lakini nimechagua sehemu kama tatu tu. Sehemu tatu. Mika 3:8 anasema hivi. Mika mlango wa 3 mstari wa 8. Mimi nishafika pale, kama hujafika utanisikiliza. Anasema hivi. Mika anasema wakati wa Yesu Kristo hajafa, hajatokea hata duniani na ni muda mrefu hajaja kabisa, yuko mbali. Anasema bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho. Alikuwa na Roho. Kwa hiyo tunaona Mika alikuwa anapata Roho, lakini Roho aliyompata Mika na Roho aliyopata akina Paulo na akina Petro na mimi na wewe baada ya Kristo ni roho tofauti. Roho ni roho huyo huyo lakini kwa makusudi tofauti. Roho wa Yesu Kristo tuliompata ni roho wa wokovu. Wa kutupa wokovu, muhuri wa Mungu ambao Mungu akiuona kwako anasema huyu ni mtu ambaye ameokolewa kwa sababu na roho wangu. Anasema wasio na roho wa Mungu, anasema waongozao na roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Lazima wawe na roho wa Mungu ndipo unakuwa na wana wa Mungu. Lakini tunaona kwamba Mika alikuwa na Roho Mtakatifu. Kwa nini sasa Yesu anakuja anawapa Roho Mtakatifu mwingine? Anawapa Roho Mtakatifu ni huyo huyo lakini mwenye matendo tofauti. Sema bali mimi katika hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana. Unajua ukishajaa Roho wa Bwana unafanya nini? Unajaa na hukumu. Anasema hivi.
Nimejaa hukumu na uwezo. Huyu uwezo ndo nguvu hizo. Huyu Roho Mtakatifu aliyokuwa nao Mika ni roho kama aliyekuja siku ya Pentekoste. Ni roho anayekuja kufanya kazi ya nguvu na kuondoka. Anasema ni mhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Mtu aliyejawa roho wa Mungu anahubiri, anahukumu, anahubiri kosa, anahubiri na dhambi. Tunaifanya hapo vile. Tunaifanya. Na hatuhubiri dhambi tusema wewe pale mdhambi, hapana. Tunasema matendo ya dhambi yakoje na tunaanzia na sisi wenyewe. Petro alikuwa anahubiri anasema ninyi wa dhambi, ninyi wa dhambi, lakini anamwambia sasa, anasema Bwana ondoka kwangu mimi ni mdhambi. Yesu leo hii kuna wahubiri wanataka kwenda mbele, wakati anawaambia watu wote, anawaambia udhambi wao, yeye anakuwa kama ndo ametakasika. Yeye ni msafi kuliko watu wote wanaomsikiliza. Si ndio inavyokuwaga? Ni uongo ule. Petro anawaambia watu haimzuii kuhubiri dhambi. Haimzuii kufanya nini, lakini anamwambia akutana Yesu anasema Yesu ondoka kwangu mimi ni mdhambi. Paulo mwenyewe anawaambia hamjui kwamba wazinzi na washerati watafika katika ufalme wa mbinguni. Wakorintho wa kwanza mlango wa 6 mstari wa 9. Lakini Paulo anasema katika Warumi anasema mimi ndiye mdhambi kuliko watu wote vile vile. Na sehemu nyingine anasema hivi mimi ni nani atakayeniokoa na mwili huu unaoharibika jamani? Ni nani? Anasema ni kwa njia ya Yesu Kristo tu peke yake. Lazima tuhubiriane kwa mtindo huo. Kwa tunaona Roho Mtakatifu alikuwepo duniani, alikuwa anafanya kazi, alikuja kabla ya Yesu. Lakini Roho Mtakatifu aliyekuja na Yesu ni Roho Mtakatifu wa muhuri wa Mungu wa wokovu akae ndani yao. Sio anayetenda matendo makuu, matendo ya makuu yalikuwepo hata kabla. Anasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 16. Natakiwa nifunge. Samueli wa kwanza 16. Samueli wa kwanza 16 14 anasema. Samueli wa kwanza 16 14. Mstari wa 14 Samueli wa kwanza 16 anasema hivi. Basi roho wa Bwana roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Huyu roho aliyekuwepo kabla ya Yesu na ambaye ndiye alikuja hata wakati wa Pentekoste. Alikuwa anakuja na kuondoka. Ni roho ya nguvu. Ni roho ya uthibitisho wa ufalme wake. Roho wa wokovu anabaki ndani. Ni Roho Mtakatifu huyo huyo. Ni Roho Mtakatifu huyo huyo lakini mwenye vipawa na matendo tofauti. Nani anadhani kwamba hawa mitume akina Petro ile nguvu waliopewa siku ya Pentekoste wakanena kwa lugha 50 ngapi? Unadhani Petro aliendelea kuzijua zile lugha alikuwa anazinena 17? Hapana, zilikuwa siku hiyo hiyo tu. Baada ya hapo kama ilikuwa ni lugha ya kigeni alikuwa haijui tena. Siku hiyo alinena na Kiarabu. Lakini Roho Mtakatifu wa wokovu haji na kuondoka na dumu ndani yake. Kwa hiyo kuna Roho Mtakatifu adumuye ndani yetu. Na Roho Mtakatifu anayekuja na kuondoka, na mara nyingi anakuja na kuondoka katika tunapokuwa tumemlingana Mungu. Tunatembea katika karibu na Mungu. Unamwona Sauli, Roho Mtakatifu baada ya Sauli kuanza kutenda makosa makosa na akamzimisha Roho Mtakatifu wa Mungu akaondoka. Roho Mtakatifu wa Kristo anayeokoa, wokovu anadumu milele na hawezi kaondoka. Anayeondoka ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu ya kutenda mambo yenye kutupa kutujaza imani, yenye kuhamisha milima. Na ambapo watu wengine watahamisha milima kwa sababu hatuna nguvu hiyo Roho Mtakatifu. Lakini pia hakuna sababu. Nishasema ukiniambia nihamishe mlima wa Kilimanjaro nitakataa. Kwa sababu unaweza kuupeleka sehemu nyingine ukaharibu viwanja vya watu au ukaupeleka Kenya wakaufaidi. Uache pale pale. Hatuhitaji kuhamisha milima sasa. Yohana 16:17, naomba mstari tu ukumbuke kidogo, ni muhimu sana. Nilikuwa sijauthibitisha, sijaukazia sana, lakini naomba tu Yohana 16:17 anasema hivi. Yohana 16:7. Yohana 16:7 anasema hivi. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yanifaa yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu.
Kwenu, ambayo tuliona haitwi msaidizi, anaitwa mfariji. Hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Tunaona kwamba ni mpaka Yesu Kristo alipokuja akaondoka baada ya kufa na kufufuka, anasema ndipo tunampata Roho Mtakatifu. Kwa hiyo watu waliokuwepo kabla walikuwa hawana huyu mpaka alipokuja Yesu Kristo. Ndiyo faida ya kuwa Mkristo katika agano la Kristo, mimi na wewe. Anasema katika, tuguse sehemu moja tu tumwangalie Roho Mtakatifu huyo. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza. Wakorinto wa pili natakiwa nifunge, natamani nifunge lakini bado kuna mistari imekataa kuisha. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza anasema hivi. Wakorinto wa pili mlango wa kwanza anasema hivi, mstari wa 22. Anasema hivi, basi yeye, mstari wa 20, tuanzie 21, anasema basi yeye atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta, hilo ndo jina jingine la Roho Mtakatifu, ni Mungu. Naye ndiye aliyetutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Tulishasema arabuni ya Roho ni kama arabuni ni manunuzi unayoyafanya, ni kama nini? Ni kama unapotanguliza hela kabla hujamalizia, unatanguliza hela kidogo, unalipa, unatangulia alafu unamalizia. Ni kama wakati wa kununua minada, ukitaka kuonyesha kwamba kweli utanunua kitu kwenye mnada, wanakuambia ulipe asilimia 25. Sisi tumepewa asilimia 33.3. Kwa lugha nyingine nini? Tumepewa 1/3 ya Mungu. Tumepewa Roho Mtakatifu anakaa moja kwa moja. Sasa tutakapokombolewa katika miili inayoharibika, tutampokea na Yesu Kristo na Mungu Baba, tutakuwa tumepata ukamilifu wa Mungu wote. Lakini kwa sasa tunaye mmoja tu, wa Mungu Roho Mtakatifu akaenda ndani yetu. Anasema ndo arabuni au malipo ya awali. Utangulizi wa malipo kwamba tayari Mungu ameshatulipa, atakuja kutukomboa kwa kumalizia malipo aliyokishatangulia, kutupa roho wake ambao ndo Mungu mwenyewe. Naomba nisiendelee zaidi, kulikuwa na maandiko mengine lakini nitaishia tu hapa kwa leo. Tuishie hapa. Mungu awabariki. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa mlango wa 20 wa kitabu cha Yohana, kwamba maneno haya kaendelee kutupa nuru mioyoni na tuweze kulingana kufanana. Mfalme, bariki watu wako, tukabisha hata katika kipindi vinavyofuata. Mungu awe pamoja na sisi na kutuhubiri yote. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunapokea. Amen.